Saa zingine jaribu kushughulika na maisha yako, wachana na maisha ya watu, maana hautawezana. Kuna watu badala ya kushughulika na mambo yao, ako tu kukodoa macho kwa mambo ya wenzao. Anataka ajue vile watu wanaishi, anataka ajue vile ndoa ya mtu iko, anataka ajue huyu mtu kazi anafanya wapi, anapata mshahara pesa gani, ngapi. Lakini swali ni je, ukisha jua haya mambo yote, ni faida gani italeta kwa maisha yako? Huo muda ambao unatumia kuchunguza mwenzako, kupeleleza, kujua mwenzako anakaa aje, kujua oh fulani sijui amekosana na bibi ama hajakosana. Tumia hiyo muda kufanya kitu ambacho kitaleta manufaa kwa maisha yako. Kwa hivyo wewe ndugu, wewe dada, wewe mama, wewe mzee ambao unanitazama, tafadhali jaribu kushughulika na maisha yako. Ya wenza, kama yako kuna watu yao imewashinda, kuna watu ndoa zao zimewashinda, kazi zao zimewashinda, wako tu kunong'oza, kupanua macho tu kwa mambo ya wenzao. Let us stop it. Let us stop it. Mind your own business. Mambo ya mwenzako haitakufaidi. Hata ukijua mtu anapata mshahara ya pesa fulani, haitaongeza value in your life. Jua wewe unapata ya ngapi na ungependa upate gani, na ung'ang'ane ili ya kwamba ukaweze kupata kile kitu ambacho ungependa kupata. Mwingine ako tu kupeleleza, oh, sijui bwana ya fulani amekuwa na nani, na anapeleka mshene kwa bibi yake. Na wewe unapeleleza hivyo na mzee wako anakimbia huko na watu wasichana. Ama kama wewe ni mwana ndugu, kazi yao ni kupeleleza sijui fulani alikuwa na nani, fulani alikuwa na... Peleleza mke wako, peleleza bwana yako. Mind your own business. I'm telling you, mind your own business. Let us mind our own businesses. Sawa.